Sana. Asanteni sana. Asante, tuketi. Nashukuru. Wenzetu wa Meru, hamjambo? Hamjambo tena. Asanteni sana. Tumekuja hapa siku ya leo kwa shughuli tatu. Ya kwanza ilikuwa kuanzisha huu mradi wa pesa ya wazee ambao tumeanzisha hapa na ambao utahakikisha ya kwamba wazee karibu 40,000 watakuwa kila mwezi wakipata shilingi 4,000 kutoka kwa serikali, na ndio waweze kujisaidia kwa uzee wao na waweze kukaa maisha ambayo inastahili kulingana na ile kazi wamefanya kwa miaka mingi. Ya pili, tumekuja hapa kwa shughuli ya kupatia wananchi wa Meru County title deeds ambazo kwa muda wa miaka mingi, miaka mingi wananchi wamekuwa wakilia wapatiwe vyeti vyao vya kumiliki mashamba yao, mambo ambayo haijawezekana. Na leo hii tumelete vyeti 60,000 ambazo zitagawiwa wananchi hapa bila malipo. Kila mtu achukue shamba yake aweze kujisimamia na ajue ya kwamba ako na haki sasa ya kuishi pahali alipo bila kusumbuliwa na mtu. Hiyo shughuli tutaendelea naye mpaka tuhakikishe ya kwamba kila wetu ambaye amekuwa akigojea title deed yake ataweza aipate, na ndio hii vita ya mashamba iweze kuisha na wananchi waweze kuendelea na kazi sasa ya kujenga maisha yao ya ukulima, na waweze pia ule ambaye angekuwa anataka mortgage au mambo mengine, basi anaweza hata kukopa kwa benki na inue hali yake ya maisha, si namna hiyo? Ya tatu, tumekuja kusherehekea pamoja nanyi kuteuzwa ule tuliteua Waziri Munya awe ndani ya serikali yetu sasa kama waziri wa mambo ya Afrika Mashariki, kulingana na vile tuliahidiana na nyinyi. Kweli ama sio kweli? Si ndivyo tuliahidiana? Na tukasema ya kwamba sisi hatutaki mambo ya watu wa Meru County kuendelea kupigana, kuendelea kuchocheana. Twataka wa Meru sasa wakuje pamoja na wafanye kazi pamoja. Kila mmoja wenu akijua ya kwamba mwenzake ndiyo ndugu yake, na viongozi lazima washirikiane ndiyo maendeleo iweze ipatikane na wananchi waweze kupata yale ambayo wastahili kupata. Hii vita ambayo imekuweko ya Tigania, ya Imenti, ya Igembe, jameni, tuache hii vita, ni ya bure. Nyinyi ni ndugu na dada, au ni namna gani? Si ni namna hiyo? Ile sisi tunataka kujua ni wananchi wa Meru, mko na barabara, mko na stima, mko na maji, miraa yenu inaendelea kusambaa na tunaendelea kuwasaidia ndio iwaletee pesa. Watoto wenu wasome, tuweke stima. Jameni, kuna ingine mnatafuta, mnapigania nini? Mambo haya yatawezekana kama viongozi hawako pamoja? Sisi tunataka viongozi mfanye kazi pamoja kwa niaba ya hawa wananchi, na ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Sisi tumeuliza viongozi wote, na nilisema hivyo jana tukiwa kule Kinoru Stadium, ya kwamba Kenya hii hatuhitaji sisi wote. Kenya hii haiwezi kuendelea tukiendelea na siasa ya mgawanyiko. Tunataka Wakenya wakae pamoja, viongozi wakae pamoja. Hakuna dunia inaweza kuendelea kama hatuna amani na kama watu hawako pamoja. Kwa hivyo wenzangu, siku ya leo ni sherehe, sherehe ya kurudishia Mungu asanti kwa yale ametutendea, sherehe pia ya kuona viongozi wakikubali kukaa pamoja kwa niaba ya wananchi ambao wanaongoza. Na sisi tutaendelea kutenda kazi kulingana na ahadi zetu, na sisi tutaendelea kupigana na ufisadi, na hata kama tunapigana na ufisadi, yastahili pia Wakenya wajue kwamba serikali ambayo ninaiongoza mimi, kuna wakati mimi nilichukua usukani kulikuwa chini ya Wakenya milioni 3 ambao walikuwa wameunganishwa kwa huduma ya stima. Leo tuko na milioni 7 ambao wako na stima. Wenzetu leo tumeanza mradi wetu wa NHIF ambao pia tumeongeza idadi ya Wakenya milioni 3 ambao wanahudumiwa kwa NHIF. Tumejenga reli na tumeitoa kutoka Mombasa imefika Nairobi ikielekea Kisumu. So wenzetu, hata kama kuna wachache kati yetu ambao tutahakikisha tumewapata na tumewafunga, sahau pia ile kazi ambayo imefanywa. Watoto wetu tumesema tunataka 100% transition rate, tukiwa tumeongeza ile pesa serikali inatoa haswa kwa watoto wetu wa secondary, ndio inaonekana ya kwamba kuna mtoto amekosa kwenda shule ati kwa sababu mzazi amekosa karo. Mambo haya wenzangu ndio ya muhimu, na mambo haya na mengine mengi tutayatimiza tukiwa pamoja. Kwa hivyo wenzangu, siasa tuache. Siasa wakati wake utakuja. Sasa ni wakati wa kazi. Sasa ni wakati ya kuboresha maisha ya Wakenya. Na ndio kama viongozi tuwe na haki ya kusimama mbele yenu uchaguzi mwingine ukiwa umefika, sio kuambia matusi, sio kuambia vile tunachocheana kama viongozi, lakini kuwauliza kura yenu kwa sababu ya yale ambaye tumeyatenda kuinua hali yenu ya maisha. Hii siasa ingine jameni, tuache. Mokugate inyuĩ nĩ mwatigana na siasa icio, nĩ twatigana na siasa icio, nĩ tũkũnyitanĩra hamwe hamwe.
Na mtazamaji, ni hafla ya shukrani ambayo inaendelea huko Meru kwa ajili ya kushukuru uteuzi wa waziri wa masuala ya Afrika Mashariki Peter Munya. Ni Rais Uhuru Kenyatta ambaye anazungumza kwa sasa.